Tukio la msanii Diamond Platnumz kuporwa kofia kule mkoani Dodoma limezidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuibuka na kumpiga kijembe Diamond Platnumz kwa lile tukio la kuporwa kofia na shabiki wakati alipokuwa kule mkoani Dodoma. Imekuwaje mpaka Harmonize amempiga kijembe Diamond Platnumz na ni kipi ambacho amemwambia? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na ili sakata ambalo limetokea. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize amekuwa chanzo cha kuibua tena sakata la msanii Diamond Platnumz kuibiwa kofia, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kwenda kule mkoani Kahama kwenye uzinduzi wa duka la Vunja Bei, duka la nguo, ambapo Harmonize alilipwa pesa nyingi sana ili aweze kuonekana kule na watu waweze kujaa waone bidhaa za Vunja Bei. Sasa watu walikuwa wengi kinoma noma, na Harmonize alitoka kwenye gari na kupita katikati ya watu akiwa amevaa kofia na yeye. Kwa hiyo watu wengi walijua kwamba pengine Harmonize anaweza kuvuliwa kofia kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz, lakini mambo yakawa ni tofauti kabisa. Watu hawakuweza kumpora kofia yake. Sasa gumzo likaibuka mitandaoni, watu wakasema kwamba mbona Harmonize hajavuliwa kofia kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Ndipo Harmonize akaenda kujibu kuhusiana na hiyo mijadala ambayo imezuka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram pale kwenye Insta story, Harmonize alienda na kuandika ujumbe uliosomeka kwamba "No one can steal your cape when they really love you", alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Alafu ujumbe huo akausindikizia na video iliyoonyesha watu wa Kahama wakiwa na vibe kubwa kinoma noma mara baada ya kumuona Harmonize. Na hapa alimaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukuibia kofia yako kama kweli wanakupenda. Yani kama watu wanakupenda basi hakuna atakayeweza kukuibia kofia yake. Na hapo alimaanisha kwamba wale ambao walimuibia Diamond Platnumz kofia walikuwa hawampendi, ndiyo maana yeye ameenda kwenye makutano makubwa ya watu, lakini kofia yake ilisalimika, kuna mtu yoyote aliyemkwapulia kofia hiyo. Kwa hiyo watu wanampenda sana, ndiyo maana hawajaamua kumfanyia kituko kama hicho. Sasa ujumbe huu ambao Harmonize ameuandika umezua gumzo kwa mitandao ya kijamii na mijadala mbalimbali. Mashabiki wa Diamond Platnumz wamemvaa Harmonize na kumuona kama vile anatafuta kiki kupitia Diamond Platnumz, ama kwa kuwa ameona lile tukio la Diamond Platnumz kuvuliwa kofia limekuwa kwenye trendi kubwa kinoma noma, kwa hiyo ameamua na yeye kwenda nalo sambamba. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Harmonize, wao pia wamemsifu na kusema ni kweli anapendwa, ndiyo maana watu hawakumfanyia vurugu mpaka kufikia hatua ya kumpora kofia. Sawa, story hii hapa mimi nimekuletea kutoka kule Konde Gang kwa Harmonize, ambao umetafsiriwa ni kama kijembe kwenda kwa Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, niandikie mtazamo wako kuhusiana na story ambayo nimekuletea. Je, wewe una mtazamo gani? Alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Cha kufanya kingine ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangetaka kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram pale wanaweza kunifata DM, alafu mimi nitajibu pasi na shaka. Kama dukuduku una maoni, una ushauri, niandikie pale. Bye bye.